Bana, kwa sasa tunaweza kumtazama Mheshimiwa Bonnah.
Ndio.
Tutakuja kumtazama kwa awamu ya kwanza, lakini pia awamu ya pili. Awamu ya kwanza akitambua uwepo wa washiriki wote ambao walishiriki katika mkutano huo, na nimesema hapa ule ni mkutano wa kiserikali, umenielewa vizuri eh? Lakini vile vile akizungumza maendeleo ambayo yapo katika kata ya Kimanga, lakini pia vile vile akitambua kile ambacho kimezungumzwa kwamba bado imeonekana miongoni mwa kata ya Kimanga bado haina maendeleo. Lakini yeye sasa amezungumza nini kama kiongozi? Kwanza kabisa amekiri kama ambavyo tumezungumza hapa, kweli maendeleo yameonekana bado hayajawafikia, lakini kwa sasa basi atahakikisha kwamba safari zake zote zitawafikia wanakimanga. Lakini vile vile pia amegusa maeneo mbalimbali ambayo anatazamia kuyafanya, lakini pia vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo amepita kukagua. Maana kama ambavyo nimekuambia kabla ya huo mkutano ambao umefanyika, kwanza alifanya ziara ya kuweza kukagua baadhi ya maeneo, mfano soko alikagua, lakini ambacho kinaunganisha mtaa mwingine kwenda mtaa mwingine wa pili, lakini vile vile alikagua amini zahanati ambayo itajengwa katika kata hiyo ya Kimanga. Kwa hiyo kadha kadha, basi kuna vitu ambavyo alisema kwamba yuko tayari kuweza kuvifanya, lakini utakuja pia kutazama hapo alichokizungumza kwamba ni kweli baadhi ya mambo atayafanya, lakini sio yote. Yani akaogopa kusema uongo. Unajua kuna mtu mwingine anakwambia nitafanya yote, alafu akafanya mawili.
Yaani alisema yote hawezi akafanya kwa wakati mmoja, kwa kuwa yatafuata kwenye utaratibu.
Yes, akafanya mawili. Alafu kuna mtu atakuja kwenye kauli ile ile ambayo alisema atayafanya yote. Atasema mbona ulisema unafanya yote alafu umefanya mawili? Ila yeye akasema yako baadhi ambayo yataangaliwa au nitayaangalia nini ambacho nianze kukifanya. Umenielewa vizuri?
Yaani yote atayafanya, ila yatafanyika kwa awamu.
Ndio. Yes, kwa awamu, yes. Lakini atasema hata kama mwingine akija isiwe mimi, hawezi kufanya yote, atafanya baadhi.
Lakini yeah.
Kwa hiyo tukaitazame, tukamtazame kile ambacho alikizungumza mbele ya hafla hiyo, lakini baada ya hapo pia tutarudi afu tutakuja kutazama sasa baada ya kusikiliza kero kwa baadhi nini ambacho alikizungumza. Kwa hivi sasa tuje tukamtazame huyu hapa Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, huyu ni mbunge wa jimbo la Segerea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi mbalimbali pamoja na wananchi, leo tuko kwenye mkutano wa kiserikali ambao umehudhuriwa na wananchi mbalimbali wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, wananchi wasiokuwa na vyama na wananchi ambao ni wapenzi wa vyama vingine. Tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Kimanga. Kama walivyosema wenzangu ambao ni wana maendeleo wenzangu ambao tumepewa kazi kwa muda wa miaka 5, ikiwa na maana ya wenye viti wa serikali za mitaa, diwani wa viti maalumu, lakini na chama ambacho chenye ilani, ambacho ilani yake ndio inatekelezwa wakati huu, kwamba kata ya Kimanga haina maendeleo. Na mimi kama mbunge ninachokijua na ambacho ninajua nina experience nacho, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, maendeleo ni barabara. Kimanga oye! Kama utafanya kitu kingine, iwe ni zahanati, iwe ni shule, iwe ni kitu kingine ambacho kinahusiana na maendeleo, lakini bado wananchi wanahitaji maendeleo, kuona barabara za lami ambazo zimepita kwenye mitaa yao pamoja na kata zao. Na hicho ndicho wanakiongea wanakimanga kwamba Kimanga haina maendeleo, si ndio hivyo jamani? Lakini tukiongelea maendeleo ya miundombinu ya elimu ipo, lakini tunataka maendeleo ya miundombinu ya barabara, kuona barabara zetu za lami zinapita. Ni kweli kata yetu ya Kimanga kwa muda mrefu tulikuwa tunasubiri mradi wa DMDP. Tumekuwa tukifanya maendeleo ya miundombinu kwa kutumia Taasisi zetu mbalimbali ikiwemo taasisi ambayo inatujengea barabara hizi, barabara ndogo ndogo hizi, barabara fupi fupi, TANROADS, TARURA, lakini bado tulikuwa tunasubiri mradi mkubwa ambao tumekuwa tukiuongelea kwa muda mrefu. Ametoka kuongea pale Mheshimiwa diwani ambaye alikuwa meneja kampeni wa jimbo la Segerea kwamba yeye tayari kwenye kata yake huo mradi umeshapita. Sasa ndugu zangu wana Kimanga, mimi kabisa siwezi kukataa kwamba Kimanga hakuna maendeleo ya barabara. Ni kweli nakiri kwamba Kimanga hakuna maendeleo ya barabara. Barabara hakuna, sio nzuri. Lakini tayari tumesha saini mradi wa DMDP ambao kuna mwenzangu wamekuja hapa wamesema kwamba imesainiwa mradi wa DMDP leo. Lakini barabara ambazo zitatengenezwa katika kata yetu ya Kimanga sio barabara zote. Kwa sababu kama mnavyojua jimbo la Segerea pia kuna kata zingine pia wanahitaji barabara, japo barabara zao sio mbovu kama za kata ya Kimanga. Mimi ninaishi kata ya Bonyokwa, hatuna barabara hata moja ya lami. Kwa hiyo na Kimanga tutapata barabara ya lami, za lami, lakini zitakuwa sio barabara zote. Kuna barabara ambazo tumeona ni kipaumbele ambazo wananchi wetu watapata kuingia na kutoka na kufanya kazi zao. Hizo ndio barabara ambazo tumeanza nazo.
Na ni Mheshimiwa mbunge huyo wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli akizungumza mbele ya hafla hiyo basi ambayo imekusanyika katika huo mkutano wa kiserikali ambao umefanyika katika kata ya Kimanga kwa kuwakusanyisha wananchi mbalimbali, lakini pia kutoka katika mitaa tofauti tofauti ndani ya kata hiyo. Sasa mara baada ya kero nyingi sana zilizungumzwa, nyingi sana kwenye miundombinu ya barabara, lakini pia elimu, lakini pia miundombinu ya vyoo kwenye ofisi ya serikali, lakini pia uzio kwa wanafunzi wa shule ya msingi pale Kimanga, lakini vile vile imezungumzwa mambo mengi sana. Lakini sasa tutoka itazame hii ambayo moja kati ya mwananchi alisimama na kuuliza kwamba Mheshimiwa mbunge, mimi nina swali moja tu dogo. Sisi wana Kimanga tume ofisi ya mbunge tumeikosea nini ofisi ya mbunge? Sasa Mheshimiwa Bonnah alijibu kama hivi, kama ifuatavyo. Twende tukamsikie kile ambacho amekijibu baada ya swali hilo kuulizwa na mwananchi.
Ndugu zangu wananchi wa Kimanga, hamjanikosea kitu chochote. Lakini kama mnavyojua mipango ya serikali. Serikali ina mpango wa kutengeneza kata ya Kimanga. Na ndio maana mimi niko hapa na ndio maana nimeweza kuandaa mkutano. Najua huu mkutano wamehudhuria watu mbalimbali, na mimi siwezi kusimama hapa nikaanza kuwadanganya. Kwa sababu 2025 tutarudi hapa, hata kama sio mimi, Chama cha Mapinduzi kitarudi hapa na tutashinda kwa kishindo. Chama cha Mapinduzi kinasimamisha wanajeshi wake 2024 na tunashinda kwa kishindo. Sisi ni binadamu, mapungufu yanatokea na tunakwenda kuyarekebisha. Mimi nilikuwa bungeni, imepangwa mipango mbalimbali ya jimbo la Segerea, imepangwa mipango mbalimbali ya kata ya Kimanga, na nimerudi. Kuanzia kipindi hiki nitakuwa kata ya Kimanga kushughulikia masuala ya kata ya Kimanga, hususani kwenye masuala ya maendeleo. Kama mnavyojua diwani wetu anaumwa, kwa hiyo kwa nafasi ya diwani nitakuja mwenyewe pamoja nikisaidiana na diwani wa viti maalumu ili kuhakikisha kwamba Kimanga inakaa sawa. Lakini niwaambie wananchi wenzangu wa kata ya Kimanga, ni kweli Kata yetu imekuwa haina maendeleo ukizungumzia masuala ya barabara, na barabara ndio hizo tunakwenda kuzitengeneza. Nimezunguka leo, nimefanya ziara, nimepita mitaa mbalimbali, kweli barabara ni mbovu, lakini tunakwenda kuzitengeneza. Lakini jambo ambalo ninalotaka kuliongea hapa kwamba siwezi kuwadanganya, hatuendi kutengeneza zote. Tunatengeneza baadhi kwa sababu na sehemu zingine, kata zingine wanahitaji pia na wenyewe barabara. Lakini barabara tutakazo kwenda kuzitengeneza katika kata yetu ya Kimanga zitatosha kabisa wananchi waone kwamba kata ya Kimanga imeanza kutengenezewa barabara. Kwa hiyo kwa jambo la barabara ambalo linahusiana na DMDP, ambalo linahusiana na TARURA, mimi mwenyewe nakwenda kulisimamia kuhakikisha, na nitaanza kesho. Kuna mkandarasi ambaye amenipigia hapa simu, nimeshindwa kupokea kwa sababu sikutaka kupokea, nataka tukutane site kesho.